Ni tamasha la sensa katika wilaya ya Kigamboni likilenga kuongeza uelimishaji na uhamasishaji kwa wananchi kushiriki kikamilifu katika zoezi la sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Mkuu wa wilaya ya Kigamboni Fatma Nyangasa amewaongoza viongozi mbalimbali wa serikali na vyama vya siasa katika tamasha hilo lililofanyika katika fukwe za Rongoni wilayani humo, na kubwa zaidi, wananchi wanahaswa kutoa ushirikiano kwa makarani wa sensa ili kusaidia serikali kupata taarifa kamili zitakazosaidia serikali kupanga mipango yake ya maendeleo.
Tutakapopata idadi halisi sasa itawezesha sasa serikali kujipanga vizuri zaidi, kwa maana sasa itakuwa inajua nikienda kwenye kata fulani ya Kigamboni kuna watu wengi zaidi, labda tukate tupunguze ile kata ili kuwezesha eneo la utawala lingine ambalo kutarahisisha zoezi zima la kutoaji wa huduma na usimamizi wa eneo hilo kwa wananchi wake.
Kila mtu lazima ahesabiwe ili tujue tuko wangapi, kumwezesha Mheshimiwa Rais na serikali yake kutupangia mipango mizuri ya maendeleo.
Kila shina, kila balozi afanye vikao vya sensa na watu wake. Hiyo ndio itakuwa pointi ya mwisho ambao ujumbe wote utakuwa umeenea kwa manispaa ya Kigamboni.
Wakati sisi tulikuwa tunajiona tuko 350,000, lakini tulihesabiwa tukakuta 200,000, 162,000. Kwa hiyo ninataka nitoe rai tu kwamba Watanzania tujitokeze, tuhesabiwe ili serikali ijue midadi yetu, ili na serikali itusaidie kuweka sasa mipango mizuri na endelevu kwa ajili ya mastawi na maendeleo ya wananchi wetu.
Baadhi ya wakazi wa Kigamboni wakiwemo wenye ulemavu waliojitokeza katika tamasha hilo wameahidi kushiriki kikamilifu kwa kutoa ushirikiano kwa makarani wa sensa kwa kila taarifa watakazohitaji kwa ajili ya ustawi wa maendeleo yao.
Tunavyosema kwamba masuala ya maendeleo kwa nchi yetu ni njia mojawapo hii ya kuhesabiwa.
Ili mama tumrahisishie, lazima apate idadi kamili ya watu wenye ulemavu kwenye nchi yake.
Tuko wakazi wa wilaya ya Kigamboni tuko tayari kuhesabiwa, na namshukuru Mungu pia na viongozi wetu wametoa hamasa ya kutosha kuhusiana na elimu nzima ya masuala ya sensa.
Emmanuel Samuel, TBC, Dar es Salaam.